Kinachoshuhudiwa kaunti hiyo kimewaathiri pakubwa jamii za wafugaji ambao wamekuwa wakitegemea mifugo kama kitega uchumi cha pekee. Miongoni mwa walioathirika zaidi ni pamoja na wakongwe, watoto wadogo wanaougua ugonjwa wa TB ama kifua kikuu sawia na wanaoishi na virusi vya ukimwi. Sasa mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Pauline Lenguris amewataka wahisani kujitokeza ili pamoja waweze kudhibiti hali hiyo.
Wakati huu katika Samburu County ni wakati wa jilali. Kweli tuko na njaa na wakaaji wa Samburu County wanaumia sana kwa ajili ya shida ya chakula. Tuko na shida ya chakula, shida ya maji. Wakina mama wanalia sana, tuko na shortage ya maji katika county na hata katika town hii ya Maralal Town. Na leo tumeamua kutembea katika vijiji zetu. Tuko hapa katika hii kijiji kuwasaidia wakaaji wetu na chakula ya msaada, ambaye mimi nashukuru serikali yetu ya juu kupitia ofisi ya ASAL kwa sababu kweli watu wanaumia, hawana njaa na watu wamepoteza njia ya kuweza kujisaidia kwa ajili ya jilali ambayo iliyopita. Sisi wakaaji wa Samburu ni wafugaji, na kwa sababu ya ile prolonged drought sisi tumepoteza mali, watu wamepoteza sources of livelihood zile kidogo walikuwa nayo, kwa sababu tunategemea ng'ombe, mbuzi, na hizo zimeisha. Na hali ya maisha, gharama ya maisha tunajua iko juu sana. Na leo mimi najua wanafurahi kwa sababu kila mtu atakuwa na chakula leo, atawekea watoto wake kwa meza.
Sisi Maralal tuko na njaa zaidi, ile chakula haitoshi hii watu wote. Sasa tunalilia serikali atuongezee yale tena iongezeka. Pili, kuna pesa inasemekana namba 2 phase 2. Sisi hatuoni hiyo pesa ilikuwa inasemekana phase 2 tarehe 8, mpaka wakati huu hatujapata hiyo pesa.
Mheshimiwa Pauline ametutembelea, amekuja, ametuletea chakula. Tunapitia shida ya chakula kwa sababu kwetu hakuna mvua na inaendaga wakati mwingine kuna msimu wa mvua na hakuna. Sasa wakati hakuna, kwa hivyo saa zingine mama anaenda kutafuta chakula, saa zingine anakosa, anakuja analala bila hiyo chakula. Sasa tunapitia changamoto sana kwa sababu sio wote wanaweza enda kufanya kibarua, sio wote wanaweza enda kazi. Sasa si tumepitia changamoto sana.
Na mtazamaji, ni wakati ambapo tutakuwa tuna